Oye! Hapa mmeamua? Mmeamua? Yaani umekuja kuitika huyu rafiki yangu kijana mdogo Peter Salasya kwa umati mkubwa hivi? Na wale wako kule Masinde mliko wapi? Hao ni wale wanaenda kuzungumzia mambo ya tumbo zao. Sasa huyu rais anaitwa William Ruto amefika Kenya juzi, kwa sababu najua amekuwa mtalii. Amekuwa mtalii, anarandaranda kule kwa wazungu, anasema ati anaenda kuomba pesa, na tumeambiwa na Gavana George Natembeya anarudi na bakuli ikiwa haina kitu. Anakuja tena anabadilisha nguo, kesho anarudi tena kwa wazungu tena kuenda kuomba tena, na atarudi tarehe 18 bila kitu. Hii gharama yote anatumia huko. Unajua ni wewe na yule na yule mwingine na mimi ndio tunalipa. Ndio sababu gharama ya maisha imekuwa juu hivi, bei ya mafuta iko juu. William Ruto anarandaranda kwa akiombaomba kurambaramba wazungu kule, Anarandaranda ati iko analambalamba pia wazungu. Amerudi, mmemsikia amerudi na nini? Alafu sasa ati amerudi na Ebola. Hebu saa hizi tu niwatangazie hiyo mambo ya ugonjwa wa Ebola. Unajua nchi ya Marekani ndio ati Ruto ameenda kuombaomba, ameambiwa atapewa 1.7 billion ndio atengeneze karantina pale Laikipia. Na huyo Rais Trump wa Amerika, Amerika ndio inahifadhi nchi inaitwa Israel. Leo hii dakika hizi taifa la Israel, Prime Minister wake Benjamin Netanyahu ametangaza kwamba hakuna mtu anatakiwa kutoka Kenya na Uganda, Tanzania na nchi zingine tatu za Afrika Mashariki kukanyaga kule kwao. Amesema sisi tuko na Ebola. Sasa mnaona hasara ile William Ruto anatuletea nchi yetu. Sasa anakuja ati anasema, anaambia watu msisikie vile vijana kama akina Peter Salasya wanasema. Hii wanaandika kwa hii mtandao. Anaambia wazungu msisikize hiyo. Msisome hata magazeti ya Kenya. Muamini ile mimi nasema. Wazungu juzi wamemwangalia, wakaangalia, wametuambia bali kweli nchi yenu imeisha. Kama huyu ndio anaaminiwa. Na ndio sababu amerudi bakuli ikiwa haina kitu. Akirudi tu kwa sababu kusikia tuko hapa mkoa wa Magharibi, ndio huyu anarokota watu 50 kutoka kila ward ya mkoa wa Magharibi. Anaenda anawafungia pale pale Masinde Muliro. Ati anawaambia sasa, mimi mnajua vile niliwaahidi, huyu naona huyu Musalia na huyu Weta, mnaona sinaona vile nimeunga jamii ya Mulembe. Alafu leo jioni akimaliza kudanganya wale wako pale Masinde Muliro, leo jioni William Ruto ameita watu wake wale wakale, amewaita kule kwake Kilgoris, waende wakazungumza mambo ya Kenya hii. Ile wanazungumza pale Masinde Muliro, hiyo ni urongo mtupu. Sasa jameni, sisi ni kuonyesha Ruto anadharau wa Kenya zaidi. Mtu ambaye ana madharau ya namna ile, ikifika tarehe 10 mwezi wa 8 hapa Shianda munasemaje? Ati munasemaje? Aende asiende? Murongo si murongo? Alafu kwa sababu ya muda nitazungumza tu kidogo tu, kwa sababu hapa mimi nikiwa kijana mdogo Nilianzia kazi hapa Bungoma, ndio nilikuwa nafanyia kazi hapa mahakamani. Kwa hivyo hii sehemu mimi nilikuwa natembea tembea, najua hii ni sehemu wakulima wa miwa wanatia bidii zaidi. Na kama kweli wewe ni rais wa Kenya, unaheshimu watu wa mkoa huu, magatuzi haya tano, mambo ya miwa, kilimo cha miwa unatakiwa kuwa unakiangazia mbele zaidi. You treat it with a lot of respect, special treatment. What is Ruto doing now towards the key farmers of this area? Ruto, hawa wabunge wiki hii wametembea pale Mombasa Port, wamekuta magunia na magunia na magunia ya sukari. Ingine ililetwa kitambo, hata imeisha, ile muda wake ya kutumika umeisha. Inatolewa pale, inapelekwa kwa factory hii inaitwa Kibos. Wale wanafaidika ni wenye kulima miwa kule Mauritius na Brazil. Wewe Ruto, mwaka huu ukiulizwa ile unafanya pale Masinde Muliro, uambii watu wa Mumias mambo ya hiyo sukari. Uko na haja kweli na wakulima wa miwa wa sehemu hii ya Mumias? Huyu mtu tufanye namna gani? Tufanye namna gani? Harambee! Ndio hiyo mimi nasema huyu mtu sisi siongei mambo ya abductions kwa sababu mnajua msimamo wangu. Sisi lazima tutatembea pamoja, tushikamane vile mnatuona hivi. Mukiona moja akiteleza namna hii, mjue huyo ndiye msaliti. Na mjue msaliti tunasema tumefundishwa na ndugu yangu Natembeya, tunasema harambee. Asanteni sana.
Wapi makofi ya JB? JB ameongea mambo ya sukari, na huyu jamaa vile amenyakua factory zetu zote Nzoia hadi kule Muhoroni Sony, zote amechukua, lakini amesahau kuguza ya simiti. Tuna kijana anatoka hapa Mumias anaitwa Ben Deta. Sijui kama mmesikia huyo kijana. Ben Deta anatoka hapa kwenu. Alikuwa anasimamia ile Bamburi, I mean simiti ya Portland, akaanzia hiyo ya Savannah. Alikuwa anataka kununua kampuni ya Bamburi kule Mombasa. Ruto akamshika akamweka ndani, na yeye mwenyewe akaenda akanunua hiyo Bamburi. Yule aliyemtetea tukaenda na yeye hadi kwa cell Kamukunji Police Station kutoa kijana wenu. Na jana ameongea na kijana kutoka hapa Mumias, Ben Deta, ako kule Amerika. He's an economic refugee, he has gone into exile. Mtoto wetu sababu alitaka kuwekwa ndani na kuwa na huyu jamaa ni Stephen Kalonzo Musyoka. Ameongea naye jana na yeye aje awasalimu na awape hiyo habari. Mnamkaribisha. Karibu Your Excellency, karibu karibu.
Thank you. Thank you. Thank you. Shianda. Shianda hoye.